Na Yesu asifiwe sana. Majina yangu ni Pastor Lewis Cheto. Ninahudumu katika Christ Tabernacle mahali hapa. Kwa hivyo nataka tushare kitu kidogo katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza 15 mstari wake wa 33. Biblia inatuambia kwamba msidanganyike, mazungumzo mabaya huharibu tabia njema. Kwa hivyo unaweza kuwa una tabia njema, unaweza kuwa na mambo mazuri, lakini wakati unapozungumza mambo mabaya yanaharibu tabia yako na mienendo yako. Kwa hivyo katika mambo yote angalia, katika mambo yote lazima mazungumzo yako yampendeze Bwana. Na tunaambiwa kwamba tusidanganyike wakati unapo nena na unazungumza mazungumzo mabaya katika mambo yote, si eti mambo fulani, katika mambo yote unapaswa kuzungumza mazungumzo ambayo ni mema, ili ya kwamba pia nayo hayo mema yakakufuate katika jina la Yesu Kristo. Kwa hivyo barua hii ya Paulo anatukumbusha na kuambia kwamba tusidanganyike, mazungumzo mabaya huharibu tabia njema. Unaweza kuwa na tabia nzuri, unaweza kuwa na tabia njema, lakini wakati unapotuzungumza mambo kinyume, mambo maovu, mambo mabaya, labda kwa kazi ya Mungu, labda kwako wewe mwenyewe, labda kwa familia yenu, labda kwa kazi yako, hayo mazungumzo mabaya huwa yanaharibu hakika na yanaharibu kabisa mambo ambayo yanaweza kuwa ama tabia zinaweza kuwa nzuri katika maisha yako. Kwa hivyo Mungu awabariki sana tunapopatana wakati mwingine. Mungu awabariki sana.